Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Na kama tulivyokueleza, tuko naye Dr. Godfrey Obaigwa Maronga, a consultant restorative dentist at Enamel Elegance Dental Care katika maeneo ya Westlands katika kaunti ya Nairobi. Karibu sana daktari ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Nashukuru sana.
Na nafikiri tutaanza tu na tutazungumzia kuhusiana na World Oral Health Day, lakini tuzungumzie tu kuhusiana na safari yako ama a brief introduction to who Dr. Godfrey is na safari yako katika maswala ya dentistry.
Nashukuru sana Jeffa, vile ulivyonitambulisha, kwa majina ni Dr. Obaigwa Maronga, na vile ulivyosema mimi ni restorative dentist na niko na kliniki yangu kule maeneo ya Westlands. Na safari yangu imekuwa refu lakini tena ya kupendeza sana katika hii safari ya kukuwa daktari wa meno. Mimi nimegraduate kutoka University of Nairobi mwaka wa 2009, so kwa sasa niko na miaka kama 16 katika kufanya kazi ya matibabu ya meno.
All right. Okay.
Na baada ya kule kugraduate nilitembea kidogo Mombasa, nikajaribu kuzungumza Kiswahili kizuri kama nyinyi, lakini sikuweza. Nilifanya kazi katika hospitali ya Coast General na District Hospital ya Msambweni.
Yes.
Kisha nikaondoka pale nikaingia hospitali ya Mission Hospital inaitwa St Mary's, kafanya kazi pale miaka 5 7. Kisha nikaenda ugaibuni kidogo, sijui kama South Africa ni ugaibuni ama bado ni Afrika.
Yaani ni ugaibuni ya Afrika.
Nikaenda ugaibuni ya Afrika nikasomea shahada ya ni uzamifu, master's degree in restorative dentistry.
Yeah.
Na nikarudi kwa sasa hivi niko na kliniki yangu na pia nafunza ma dentist wenzangu na madaktari wengine pia ambao wanashughulika na matibabu ya meno.
Yeah.
Lakini haswa ninapenda sana kazi yangu ya kuwa daktari wa meno, na ndio sababu niko hapa leo ili kuweza kuangazia afya ya mdomo na meno hasa.
Afya ya meno. Yeah. Na najua wakati ambapo tunafanya yote haya lazima kuna inspiration behind it.
Yes.
Kwako was there an inspiration ama uliamua tu acha mimi nitafanya restorative dentistry?
Basi kusema ukweli, mimi nikiwa kijana mdogo katika shule ya upili, mimi nilikuwa nataka kuwa mwalimu.
Yeah.
Na sasa naona nime end up kuwa mwalimu wa madaktari. Lakini haswa kile kitu chenye mimi ile inspiration inatokana na kuweza kusuluhisha matatizo ambayo yanawakumba watu.
All right.
Na mimi vile nilimaliza shule, basi nilikuwa nataka kufukuza ujinga kwa kuwa mwalimu, lakini ikakuwa kwamba nimepata grade mzuri ya kuwa daktari na nikaingia pale, na vile nilianza kuwa daktari wa meno nikapata kwamba ni sehemu kubwa sana ya kuweza kushughulikia na kusuluhisha shida. So kila siku mimi nikitokea pale kazini nitapata mgonjwa atakuja, labda kuna uchungu ama labda kuna masuala ambayo haelewi nini namsumbua, niweze kumpa ule ufahamu na niweze kumpa yale matibabu na afurahie na ule uchungu uishe.
Yeah.
Basi hiyo hunifanya mimi kutaka kila siku kuweza kuamka asubuhi na kuenda kufanya hiyo kazi.
Na kutaka kuifanya hii kazi kwa ajili ya kuweza kusaidia wenzetu ambao wanahangaika labda na maswala haya kwa njia moja au nyingine. Tuangalie kwenye baadhi ya matatizo ambayo wagonjwa wanakuja nayo kwenye hospitali yako au pia hapa nje umesikia haswa matatizo ambayo yanahusu afya ya mdomo na meno. Some of the common diseases ama some of the common complications ambazo wagonjwa wanakuja nazo sana ni zipi exactly?
Kweli magonjwa ambayo wagonjwa huja nayo ama watu huja nayo kwa hospitali ni mengi haswa. Wakati mwingine watu hufikiria ni mambo machache tu kama kuumwa na jino peke yake, lakini kuumwa na jino ni jambo moja tu ambalo haswa linatokana na ile inaitwa dental caries ama cavities kwa meno.
All right. Yes.
Jambo lingine ambalo tumeona haswa Nairobi na sehemu nyingine kama Kajiado, unajua Nairobi Metropolis, Nakuru na hata Baringo, ni kitu inaitwa dental fluorosis, ile meno kuwa rangi ya brown sijui kwa Kiswahili
Okay. Hiyo rangi ya brown ya wanaelewa.
rangi ya brown, hiyo ni dental fluorosis.
Ehe. Yeah.
Tunaona hilo ni jambo kubwa. Mambo mengine yenye tunaona ni ugonjwa wa ufizi, ile inaitwa gingival diseases ama periodontal diseases.
Okay.
Hilo ni jambo lingine tunaona. Jambo lingine tunaona ni crooked teeth, meno ambazo haziko straight.
Mm.
Nataka uwe na smile mzuri, unapata labda haswa kwa watoto ambao wana grow up ama hata watu wazima, utapata crooked teeth is one issue we deal with.
Mm-hmm. Yes. Yeah.
Jambo lingine ambalo tunashughulikia sana ambalo tunaona ni dental trauma.
Mm.
Dental trauma kumaanisha labda ulikuwa umepanda kwa pikipiki ama ulikuwa kwa gari ama labda ni vita, unajua kukakuwa kuna kule kuumia na labda umevunjika joo ama meno imevunjika, ni jambo lingine ambalo tunaona.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Na pia kwa kiasi kidogo tumeanza kuona pia wagonjwa wengi huja na oral cancer.
Oh, okay.
Oral cancer.
Mm.
So hayo magonjwa kama tano ama sita ndio haswa sasa sisi kama madaktari wa meno na all stakeholders, washikadau wote katika afya ya meno na mdomo tunajaribu kuangalia na kuyapatia kipaumbele hayo masuala ya magonjwa kama hayo, ambayo labda tukiendelea tutaelezea vile mtu anaweza kujua ako na ugonjwa kama huo.
Mm. Mm. All right. Tuta. Yeah, ako na ugonjwa upi na yote yako na tiba haya, daktari?
Yote yako na tiba, haswa lile jambo lenye tunasisitiza sana ni ukishuku tu, kwa sababu tunasema mgonjwa ama mtu ndiye an individual is their own best physician, kwamba wewe mwenyewe Jefa, wewe ndio daktari wako mkubwa sana, kwa sababu mwili wako kama hauko vizuri utajua.
Uh-huh. Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm. Mm.
Kama ni mdomo, ukisikia labda kuna harufu mbaya kwa mdomo, ama kuna jino inauma, ama jino inatingika, ama jambo lolote lile ambalo unaona si la kawaida, ni mwili wako unakupatia ile signal kwamba kuna kitu ambacho na ukienda pale magonjwa haya yote yako na suluhu ambayo unaweza kupata.
Mm. Mm-hmm. All right. Things are not right. Okay. Alright.
Yes.
Tuje katika njia ambayo sasa mumekuwa mukitreat patients, na definitely wakati ambapo ulianzia daktari na mahali ambapo tumefika hivi sasa, are there any changes na vile ambavyo mmekuwa mukitreat patients, are we heading somewhere katika haya masuala ya oral health?
Yes. Na nafikiri it's a mixed basket of, I can say ni kwamba kuna yale ambayo naweza kusema kwamba tumepiga hatua mbele na kuna yale ambayo mambo ninasikia kwamba hatujaweza kupiga hatua mbele.
Mm-hmm. All right. Uh-huh.
Tukiangalia yale ambayo labda tumeweza kupiga hatua mbele ni kwamba kitambo hatukuwa sana na hii mambo inaitwa digital technologies.
Mm. Mm.
Sasa kwa saa hii tuko na digital technologies ambazo zinatusaidia in diagnosis. Kama tuseme mfano x-rays, siku hizi x-rays si ati lazima nipige hiyo picha ya x-ray niende kujificha in a dark room kuiprocess.
Mm-hmm. Yeah. Uh-huh.
Tunapiga tu a digital x-ray na tunaiona pale pale kwa screen immediately.
Okay. Mm-hmm.
Tukiangalia zile materials ambazo tunatumia, kitambo tulikuwa tunatumia sana ile material ya yenye inaitwa dental amalgam ambayo kala yake ni kama silver ama metal.
Mm-hmm.
Sasa tumesonga mbele kidogo, siku hizi tunatumia, especially in restorative dentistry, tunatumia materials ambazo zinafanana na meno ambazo zinaitwa dental composites, na pia tunatumia ceramics.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So unaona hapo tumeweza kupiga hatua mbele kweli, na so diagnosis is better, treatment planning is better. Na jambo lingine ambalo limefanyika ni kwamba sasa kwa sababu ya World Wide Web, masomo kuweza kuaccess masomo si kama kitambo ambapo ingebidi uende shule full time. Siku hizi utapata kwamba kuweza kupata yale masomo ukienda hata YouTube, there are some other channels zenye unaweza kulipa upate masomo, unaweza kujifunza mambo mengi sana ili kuweza kuendeleza career yako kama wewe ni daktari wa meno tayari, hata ukiwa pale nyumbani, labda unaenda weekend class unasoma. So tunaweza kusema kwamba the access also to healthcare imeweza kuimprove.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kitambo ingekuwa kuweza kufungua kliniki ya meno ungehitaji pesa mingi sana.
Mm-hmm.
Siku hizi unaweza kuona kama uko na ile skill kuweza kufungua dental clinic inawezekana.
Mm.
Ni jambo ambalo linawezekana.
All right.
So naona kama hizo ni hatua ambazo tumepiga hatua mbele.
Yeah.
Yale mambo ambayo naona kama hatujaweza kupiga hatua mbele ni kwamba bado ile access to healthcare bado si mzuri, na hata ile information, watu wengi kuweza kupata ile information, even though we say information is readily available, to kupata ile information ambayo ni ya kikweli inakuwa ni changamoto.
Mm-hmm. Mm.
Nowadays there is a lot of also misinformation, kwamba unaweza kupata information lakini ile information unapata ile authenticity yake ama ukweli wake haupo, kwa sababu ni social media na Google.
Mm.
Mtu yeyote anaweza weka information kwa Google, mtu yeyote anaweza kukuonyesha kitu yoyote, na wakati mwingine katika social media yale mambo unaonyeshwa ni uongo tu, si ukweli.
Mm.
Mambo unapata watu watakuonyesha kwamba meno Ikakuwa vizuri, utapata meno labda si jambo la ukweli.
Mm-hmm. Yeah.
So ningependa sana kuwasihi Wakenya wenzangu kwamba si kila jambo lolote lile unaona social media. Unajua social media watu wengine ni uongo tu, ni maisha ya kiuongo.
Very true.
So ni vizuri kila mtu kuweza kuhakiki kwamba kama unaenda kwa daktari iweze kuwa ni daktari ambaye amehitimu na amepewa kile cheti ama license ya kuweza kufanya kazi kama daktari wa meno.
All right. All right.
Hiyo itasaidia sana. Jambo lingine ambalo naona ni kwamba serikali imesema kwamba imepatia kipaumbele afya ya meno, lakini mimi kama mimi na pia the association that I belong to yenye ni Kenya Dental Association, tunaona kwamba hatujaweza kupiga hatua mbele. Ni kusema tu karatasi zipo za kusema tunataka these are the strategic goals, lakini hatuoni kwa sababu madaktari wengi wamehitimu hawana kazi. Wagonjwa wako pale wanataka kuonekana, hawawezi kuonekana. Tukiwa pale katika hospitali zetu, wakati mwingine tunapata hatuna hizo materials za kuweza kutumika kushughulikia wananchi. So naona kama hatujaweza kupiga hatua mbele, kwa hiyo na ni changamoto kwetu sisi wote, na haswa kwa viongozi na pia sisi wote kama madaktari wa meno na wananchi kuweza kutafuta information ile ni ya ukweli, na pia tuweze kuwa na infrastructure ya sisi kuweza kuhudumia wagonjwa.
All right.
Yes.
Tukiachana na swala hilo la kuwahudumia wagonjwa na some of the challenges ambazo ziko, Dr. Godfrey, tuangazie ikiwa mtu atakuwa na matatizo yoyote probably ambayo yanahusiana na oral health, hii ina affect vipi the overall health ya mtu, ama kama ni oral, it's just oral, does not affect any other part of the body?
Yes. Yes. No, swali zuri kabisa hilo ambalo umeuliza, kwa sababu kwa wakati mwingi watu walikuwa wanaona kwamba meno ni meno tu, jino ikikuuma utaenda tu utolewe.
Yes.
Lakini tumekuja kuona kwamba afya ya meno inahusiana kwa karibu sana na afya yote ya mwili in general. Na ndio unaweza kuona ile theme yenye tuko nayo sahii, tunasema a happy mouth is a happy body.
Is a happy mind. Okay.
Yeah, is a happy mind is also a happy body.
Yeah, is a happy body. Okay.
Yes, sasa tukiangalia kule kwa mind haswa ni mambo ya mental health. Tuseme kwa mfano ukipata mtu meno yake si straight, akitaka kukua na tabasamu, unapata anataka kufunga mdomo wake.
Very true. Very true.
So unaona ile self esteem inakuwa affected. Tunaona watoto wanakuja kule kwa hospitali wanasema sasa watoto wenzangu kule shuleni they are making a mockery of me. Nikiwa pale Enamel Elegance we see a lot of children, na unapata hilo ni jambo ambalo, so teeth that are crooked can make somebody not smile nicely. That is one. The other thing ni ukikuwa na ile harufu mbaya, foul breath. Napiga brush lakini bado niko na foul breath. So ukienda pale ukitaka kuongea unaona watu wanafunga mdomo, sasa inaanza kukufanya ukuwe na very self conscious.
Yeah.
So hilo ni jambo lingine ambalo tunaona. Jambo lingine ni kwamba ukiwa na uchungu haungeweza kuja kazini leo. So tunaona kama ukiwa na uchungu ambao unasababisha na meno ambayo imeoza, watu wanakuwa na uchungu sana, na hiyo pia if you are in pain then you are not happy. Naona hilo ni jambo lingine, na pia hata imeweza kuonyeshwa kwamba magonjwa mengine kama gum disease yanaweza pia kuaffect the whole body, kwa sababu kama ule wakati wa COVID watu ambao walikuwa na gum disease tuliona kwamba wengi wao waliend up in ICU, na tuliona wale waliend up in ICU and HDU wengi wao waliweza kupoteza maisha yao. So oral health ni jambo la muhimu sana. Hata wagonjwa wale ambao wako na ugonjwa wa sukari, kama uko na ugonjwa wa sukari na pia uko na gum disease, unapata kwamba inafanya ile the control of the sugars is not very good. Na ndio sababu tuna encourage kwamba kukikuwa kuna jambo lolote lile kwa mdomo, ujue kwamba si kwa mdomo tu lina affect the whole body, na ni vizuri kuweza kulishughulikia kwa haraka.
All right.
Yes.
So tukiangazia hii theme ambayo iko ya this year's World Oral Health Day ya kwamba a happy mouth is a happy body.
Yes. Yes.
What does it mean to you? How do we bring it up kwa community level pale pia na wao waweze kuelewa ya kwamba indeed a happy mouth is a happy mind is a happy body?
Yes. Sasa kuna zile talking points, nafikiri ziko kama tano hivi, na nitajaribu kwa haraka sana niweze kupatiana summary.
Yes.
Nafikiri jambo la kwanza ni hilo la mental health, na nimeweza kulizungumzia kwa kina.
Yeah.
Zingine ni good oral hygiene, kwamba ule usafi wa mdomo. Na usafi wa mdomo haswa linakuwa ni jambo ambalo mgonjwa mwenyewe, na sasa tunahamasisha jamii kama leo the Kenya Dental Association, the Students Association ya University of Nairobi and several other organizations. Hata sisi kama Enamel Elegance kule mahali tunafanya kazi, tuko na majirani wetu ambao wako na biashara tofauti tofauti, na sisi tunaenda pale kuwahamasisha vile ya kuweza kuweka usafi mzuri wa mdomo.
Yes.
Tunawa encourage kupiga toothbrush.
Yeah, tueleze na sisi angalau kwa kifupi tu kuweka usafi wa mdomo, daktari.
Yes.
Yes.
Hapo ndio nipo sasa.
Ehe.
Unahakikisha kwamba at least unapiga brush mara mbili kwa siku, at least mara mbili, kumaanisha kama hapa Standard Group naona mko na ofisi safi sana.
Yeah. Okay.
Sasa hapa ukikuja na hata brush yako, unaweza hata baada ya kunywa chai ama kula lunch bado unaweza kufanya nini?
Nikaingia.
Unaweza kupiga brush.
Yeah.
Lakini tunasema at least, it means unaweza kubrush more than mara mbili.
Ehe. Yeah. Okay.
So asubuhi ukishakula chakula cha asubuhi, kiamsha kinywa, na jioni ukishakula chakula cha jioni, unafaa kubrush kabla ulale.
Okay.
Na kule kubrush si kupiga tu brush mara moja, nakimbia nachelewa. Unafaa kuchukua muda wa dakika 2. Tunakuwa na timers yenye inakuambia at least 2 to 5 minutes brushing. So unahakikisha una brush vizuri. Kuna kitu kingine ya kusafisha katikati ya meno, kale kauzi kanaitwa dental floss.
Yeah.
Wagonjwa wengi hawajui kukutumia, ah, kanasumbua, mimi natumia toothpick. No, tunafaa kukuonyesha vile ya kutumia floss ndio uweze kusafisha pale katikati ya meno, kwa sababu usipotumia floss inakuwa kama 40% ya tooth surfaces. 40% of your tooth surfaces have not been cleaned.
Okay.
Mouthwash unaweza kutumia kulingana na ushauri wa daktari wako. Jambo lingine ni balanced diet. Tuna encourage watu waweze kula balanced diet kwa sababu hiyo ndio inachangia good oral health na general health, na pia haswa tuna encourage watu kupunguza unywaji wa pombe, kwa sababu unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara na kutumia mambo mengine kama miraa yanachangia haswa saratani ya mdomo.
Yes. Wow.
Jambo lingine ni self oral care, kwamba ukisikia kuna jino linauma usikae pale nyumbani, utulie. Hakikisha unaenda kwa daktari wa meno liangaliwe mapema. Kama unacheza contact sport, tuseme kama rugby na mambo kama hayo, hakikisha unavaa ile mouth guard. Kama ukipanda kwa pikipiki, because naona wagonjwa wengi ambao wanakuja, tafadhali use ile helmet, si kwa sababu ya polisi but kwa sababu ya usalama wako. Mara nyingine pia tukiona watu haswa katika mid 40s, 50s, 60s hapo watu grind meno, ile kusaga meno. Ukiona kama unasaga meno ni vizuri kuona daktari, kwa sababu ukisaga meno yako inaharibika. So haya mambo yote tunayasema na mengine ni regular visits to the dentist, na hilo ulifanye
Yes. By regular unamaanisha nini? After 3 months, after 6 months, after a year?
mara at least yeah, 6 months, one year is okay. Na tuna tailor make, tunatengeneza ile ratiba ya kumwona daktari kulingana na your treatment needs. Kuna wale tutawaambia baada ya miezi 3, but wengine miezi 6, but generally tunasema at least twice a year.
All right.
So between January and June uwe umemwona daktari mara moja, and between July and December pia uwe umemwona mara moja. Na yule daktari ambaye unamwona, uhakikishe kwamba yule daktari amesajiliwa kuweza kufanya matibabu ya meno, kwamba amehitimu na amesajiliwa na Kenya Medical Practitioners and Dentists Council kuweza kufanya nini ya meno. Na nafikiri kuna short code, nafikiri naisahau kidogo, maybe nitashare na wewe, mtashare on your social media, yenye ukifinya ile hashtag unaweza kuona huyu Dr. Maronga kweli ni daktari wa meno amesajiliwa na ako katika ile sajili ya kuona wagonjwa, ama ni mtu tu amejibandika kuwa daktari. Kwa sababu mara nyingi jambo kubwa sana ambalo ni shida ni mimi wale wagonjwa wenye nawaona 40%, 50% ni matibabu ambayo yamefanywa na hajajaenda vizuri. So na encourage wagonjwa wajue kwamba yule daktari amesajiliwa na isiwe kwamba ni mtu tu wa kujibandika kuwa daktari, kwa sababu once the damage is caused ina sababu ama inahitaji utaalamu mkubwa na gharama kubwa sana kuweza kutibu. So tusiende tu kwa daktari yeyote, baadaye tunakuja kusema nilienda kwa ka clinic tu. Iwe kwamba yule daktari wako amesajiliwa na amehitimu vizuri kufanya yale matibabu.
All right. Na kuna misconceptions of course, daktari, lakini msikilizaji, na kukumbusha tu ya kwamba asubuhi ya leo tunazungumzia tu kuhusiana na afya ya meno yako.
Yeah. Yes.
Tuko naye Daktari Godfrey ambaye tunajadiliana naye kuhusiana na swala hili la maswala haya ya afya ya meno tuko naye Dr. Godfrey Obaigwa Maronga ambaye ni consultant restorative dentist kutoka kwa Enamel Elegance Dental Center katika maeneo ya Westlands katika kaunti ya Nairobi. Some of the misconceptions ambazo ziko Doc, kuhusiana na mambo ya oral health, kuhusiana na mambo ya dental care ni kama gani haya daktari?
Nafikiri jambo la kwanza ambalo kuna a very big misconception ni kwamba ukienda kwa daktari wa meno lazima usikie uchungu, haswa yale matibabu, ukisikia mtu akisema root canal treatment.
Yes.
Sasa siku hizi tumekuwa na a lot of advances kiasi kwamba ukikuja kule si lazima usikie uchungu, kwa sababu hata kabla ya
Okay. Kuna hiyo tumekuwa tukielezwa sana kwamba hey, utaumia huko. Yes.
Ndio uone mtu amekuja hospitali inakuwa ni jambo ambalo limemkera ama ni jambo ambalo limemletea shida sana. Lakini ukija kwa daktari wa meno, sisi ile kitu tunahakikisha kwamba kabla ya hata kudunga sindano ya ganzi kama inahitajika, lazima kwanza tukupake ile ganzi ya kugandisha kule mahali tutadunga, inaitwa topical anesthetic.
Yes.
So ukija kwa daktari wa meno si lazima kusikia uchungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ni misconception ni kwamba dental treatment is expensive, kwamba gharama ya matibabu ya meno iko juu sana.
That's a misconception, daktari.
It's a misconception.
Okay.
Sisi tunasema kwamba dental treatment is not expensive but neglect, kwamba ukiachilia tu afya yako ndio inakuwa expensive.
Ndo itakuwa ghali zaidi.
Kwa sababu nikupe tu mfano kwa sekunde kidogo tu.
Okay.
Ukiwa uko na shimo ndogo tu, meno limeoza kidogo, kujazwa, kufanyiwa filling ni kama shilingi 5,000, 6,000 ama 8,000 hapo.
Yeah.
Lakini hilo jino likiendelea kuoza zaidi, liwe root canal treatment, sasa itakuwa ni shilingi 15,000, 20,000, 25,000. Na ukiendelea zaidi sasa iwe hilo jino linahitaji bado crown baada ya root canal treatment, sasa unaangalia gharama ya kama 50,000. Sasa ukipoteza hilo jino uwe sasa inahitaji replacement, implant itakuwa 100, 120,000 or even 150,000. Sasa unaona hili jambo likiachiliwa liendelee, linaenda likiendelea kuwa na gharama zaidi.
Okay.
Wakati mwingine mtu hata anakuja tunaona hili jino linataka kudevelop, tunafanya kitu inaitwa fissure sealing. Na inakuwa pesa kidogo, shilingi 2,000, shilingi 3,000. Na mara nyingi utapata wagonjwa wengi wako na insurance. Na hiyo insurance, nimesikia ukitaja mambo ya insurance pale, upate insurance nyingi zitaweza kulipia. Kama sisi pale mahali tunafanya kazi utapata hiyo insurance uliyoitaja, sitataja wengine ndio kwa sababu ya tuko na insurance zenye zinakubalika pale kutumika.
Yes, yeah.
Na sometimes even if it's an out of pocket expense, we try to tailor make it kwamba ni kitu ambayo unaweza kulipa leo kidogo, wakati mwingine ulipe kidogo, lakini suala kubwa ni kwamba uweze kupata yale matibabu. So nafikiri hiyo dental treatment is expensive, dental treatment is painful, and also dental treatment doesn't matter, si jambo la muhimu sana.
It matters a lot, eh?
Nafikiri hayo mambo matatu, it matters a lot. Yeah.
Alright. Tumekuwa na mambo mengi saizi yanaendelea na nimesikia pia kupitia kwa bima ya serikali ya Social Health Authority SHA wanasema you can also get dental treatment.
Yeah. Yes. Yes.
Daktari.
Nafikiri mimi niseme tu kweli kwamba serikali imetuangusha kwa hiyo sekta, na mimi serikali yangu sana ambayo ninaipenda sana imetuangusha sana, kwa sababu ukiangalia ile SHA tumeweza kuisoma sisi kama KDA, sisi kama madaktari wa meno mwaka wa kwanza. Tuachane na wafanyikazi wa serikali because hao ni tofauti. Iwe tu ni ile mimi na wewe labda tunalipa ile pesa directly, ni kwamba mwaka wa kwanza hakuna any benefits ambazo ni za dental at all.
Okay.
Kumaanisha ukienda pale kwa hospitali utalipa kutoka kwa mfuko wako. Hilo ni jambo ambalo mimi naona kwamba it's a clawback kwa sababu haijaweza kushughulikiwa. Alafu wamesema kuanzia kwa mwaka wa pili watakuwa wanatoa shilingi 2,000 kwa kila familia.
Okay.
Sasa 2,000 kwa mimi, kwa mfano mimi niko na mke na watoto watatu. Sisi wote ni watano. Tuseme consultation kwa like in a private clinic on average is 1000, 1500 shillings.
Yeah.
X-ray ni kama 1000. Kumaanisha kwamba hata kumuona tu daktari, daktari habari yako, niko na hii shida, tayari 1,000, sasa imebaki 1,000. Niko na hili jino, acha tufanye x-ray. Labda hata haitatoshea. Sasa hakuna matibabu pale ambayo tumepata.
So mimi ningependa serikali ikae na wa other stakeholders ili tuweze kuangalia ni namna gani tutaweza katika hii bima ambayo, kwa sababu kama mimi nalipa pesa mingi sana, nikiangalia kwa mwaka nalipa over 100,000 ili hali sina dental benefits.
It's a lot of money, yeah.
It's a lot of money. Tunataka kuweze kuwa kuna hizo dental benefits na tuweze kujua from every level, from the primary healthcare all the way, watu wanawezaje ku benefit. Na pia tuweke uzito sana katika prevention. Tuseme kwa sababu hata ile NHIF ya kitambo walikuwa wanasema hawalipii kusafishwa meno, lakini kama hakuna usafi kutakuwaje na afya bora kwa mdomo? So we put a lot of focus on healthcare na sisi washikane na sisi, kwa sababu wakati mwingine serikali imesema the covers are being misused. So na sisi tunaelewa hilo jambo na tuko tayari kushirikiana na serikali, tujue serikali inatenga kiasi hiki cha pesa inawezaje kutumika ili kuprioritize afya ya mdomo ya wananchi wa Kenya.
Yeah, wakati ambapo tunamalizia malizia, Doc, tuangazie pia baadhi ya tabia ambazo uta recommend kwetu ya kwamba manake umegusia prevention, a very important aspect.
Yes. Yes. Yes.
Tunazingatia nini na nini ndo at least tuhakikisha kwamba tunakuwa na a good oral health?
A good question. Sasa kuna yale mambo ambayo tunafaa kufanya na kuna yale mambo ambayo tunafaa kuyaepuka.
All right.
So nitaanzia na yale ya kufanya. Jambo la kwanza, na nafikiri tumeyazungumzia, ni kwamba tuhakikishe tunakula, tuna brush vizuri
Tuna brush at least twice per day. I mean twice per day, at least twice per day.
at least twice per day na tunafanya flossing. Tuepuke vile vyakula ambavyo vina sukari sukari, especially in between meals. The major meals, breakfast, lunch and dinner. Tuhakikishe huku katikati mambo ya snacks tunajaribu kuavoid. If you are going to snack, ensure you snack on a healthy snack kama an apple or a fruit, and if you snack on bread, tuhakikishe kwamba tunapiga mswaki ndio ile sukari isibaki kwa meno. Jambo lingine ambalo tunafaa kufanya ni kumuona daktari wa meno ili kuweza kufanyiwa ile dental checkup, kuhakikisha kwamba hakuna shida ambayo ina develop pale kwa mdomo. Jambo lingine, na tukienda kwa huyo daktari tumesema tuhakikishe ni daktari ambaye amesajiliwa. Jambo lingine ambalo tunafaa kufanya ni balanced diet, na mambo kama hayo yote yanachangia vizuri. Sasa yale tunafaa kuepuka, jambo la kwanza ni uvutaji wa sigara. Tuhakikishe kwamba tusivute sigara. Unaona sahii kuna a lot of tobacco cessation programs yenye unaweza kusaidiwa jinsi ya kuweza, because it's an addiction, so lazima uweze kupata utaalamu wa kukusaidia kuweza kuacha kuvuta sigara. Jambo lingine ni kunywa pombe, unywaji wa pombe, utumiaji wa miraa. Jambo lingine ni kuhakikisha kwamba kama tuna participate in contact sport ama tumebebwa na baiskeli ama pikipiki, tuweze kuvaa helmet na pia mouth guard kulingana na vile inahitajika. Na jambo lingine gani tena? Nafikiri haswa hayo ndio mambo yenye tunafaa kuangalia kwa umuhimu.
Hayo ndo maswala ya ambayo yatasaidia.
Yeah.
Unaweza kuwa na recommendation ya toothpaste, toothbrush ambayo labda tunaweza kutumia, daktari?
Hiyo siku moja niliwahi ambiwa kwamba madaktari wa meno tunafaa kufungiwa in a room like the cardinals wakienda kuchagua pope. Tukae pale ndani mpaka tuseme, tutoke tuseme kweli hii ndio number one toothpaste recommended by a dentist. Lakini mimi ningependa kusema hivi, toothpaste zile nyingi ambazo ziko katika masoko zetu zinakubalika, ziko vizuri.
Okay.
Nafikiri kuna siasa kidogo nimesikia, there is a lot of siasa inaendelea about fluoride, na sisi tuna recommend kwamba unafaa kutumia fluoridated toothpaste. Hata kama ni watoto wangu, I have a 2-year old amefunzwa kutema. Fluoride hatufai kuikula, lakini ni kama mafuta, ukijipaka mafuta, mimi najipaka Vaseline lakini siwezi kula Vaseline. So huwezi sema Vaseline ni mbaya kwa sababu unafaa kuitumia. So the same thing, fluoridated toothpaste supposed to be used on the teeth because hiyo mineral inaitwa fluoride, when it's on the teeth inasaidia sana.
Yes. All right.
So a fluoridated toothpaste na a medium consistency toothbrush. Watu wengine husugua meno smokers toothbrush, sijui charcoal, hiyo mambo yote hamna.
Okay.
Jambo la muhimu kabisa ni ile contact, ile brush yenye iko na fluoridated toothpaste kuweza kushikana na meno na uchukue muda wa kutosha kuweza kubrush, utakuwa uko na good oral health na floss pia.
Okay.
So that is we wouldn't say this brand is better than that brand.
Yeah.
Nafikiri ni mambo ya biashara tu.
So umesema sisi watu wa kwenda kufanya shopping every month, badala ya kung'ang'ana na shelf ya smokers pale, tuachane nayo kabisa.
Nunua medium consistency toothbrush because ukibrush na brush yenye ni Very hard.
Yes.
Pia inaweza wear off your teeth and also the gum.
Ah, very true.
And also the gum.
Very true. Alright, nataka tumalizie hapa na kwa watu ambao wako na sensitive teeth. Kuna watu ambao wako na meno very very sensitive.
Yes.
Some of the practical ways ambazo wanaweza kutumia to manage their condition, doc.
Now sensitivity is labda kwa wale watu ambao najua yule ameuliza swali anaelewa what sensitivity is, lakini kwa yule ambaye haelewi sensitivity ni kwamba kitu chochote ambacho labda ni baridi ama kina sugar ikiingia tu kwa meno yako unasikia kuna ile sharp pain yenye unasikia kwa meno, hiyo inaitwa tooth sensitivity. Now that is a form of pain yenye inakuambia kwamba kuna jambo ambalo linaendelea kwa meno yako ambalo linadhuru meno yako. Mimi jambo la kwanza ambalo ningependa kurecommend ni kwamba kabla useme kuna hii toothpaste ambayo inafanya ama ile toothpaste ya kureduce sensitivity, ni kumuona daktari wa meno aangalie kule mahali unasema kuna sensitivity, because wakati mwingi asilimia 50 60 ya watu ambao wanakuja wakisema wanasikia meno iko sensitive, utapata kuna kuchimbuka kwa meno kumeanza pale, either there is tooth wear ama the gum imeanza kunywea, recession ya gum, ama unaweza kupata kuna cavity kwa meno. So jambo la kwanza ni kuvisit daktari. Wakati mwingine kama kuna shimo ikijazwa, hiyo shida itaisha. Ukipata maybe it is just sensitivity kwa sababu maybe ya abrasion na hakuna haja ya filling, sometimes kuna vitu ambazo tunapaka, tunaweza paka fluoride, tunaweza paka kitu inaitwa stannous fluoride. Kuna vitu tunapaka kuweza kureduce hiyo sensitivity. Na wakati mwingine sasa sisi wenyewe on the recommendation of the doctor tutakwambia utaenda ununue hii toothpaste yenye ni desensitizing toothpaste. Kuna kampuni kadhaa ambazo ziko na hizo brands za desensitizing toothpaste, lakini inafaa iwe ni daktari ambaye amekuandikia kwamba tumia hii toothpaste, na hiyo shida kama haijasuluhishwa ni vizuri kuweza kurudi. Mimi kama mimi ni consultant, kumaanisha kwamba wakati mwingine napata nimejaribu daktari, nimejaribu kumanage sensitivity sijaweza, so daktari mwenzangu amerefer mgonjwa mwingine kuja kwangu. So hata mimi wakati mwingine na refer patients to madaktari wengine. So sisi kama madaktari tunaweza kukusaidia ili kuweza kusuluhisha hiyo shida ya sensitivity. Usirukie tu toothpaste yoyote, kwa sababu unaweza pata kuna jambo jingine ambalo linaendelea pale kwa mdomo ambalo linahitaji daktari.
Alright. Okay, nataka tumalizie na hili daktari, na basically tu kushare your final thoughts kuhusiana na oral health, I mean kuhusiana na oral health kwanza kabisa, na vile vile pia kuambia tu members of the public mahali ambapo wanaweza kuja kupata huduma hizi ambazo nazizungumzia, na kama ulivyosema ya kwamba jamani, misconception ambayo imekuwepo ni kwamba oh, mambo ya oral ama dental health yako ghali.
Yes.
Umesema no, hiyo si ukweli, na ukweli ni kwamba huduma zinapatikana tena kwa bei nafuu kabisa. Tutakupata wapi daktari wakati ambapo labda tunahitaji huduma? Na take home leo umesema kwamba at least 6 months, at least one year tuje tufanyiwe check up.
Asante, nashukuru sana kwa ule muda ambao umeweza kunipa ili kuweza kuzungumza. Nashukuru sana kwa hilo.
Karibu sana daktari, karibu sana.
Na mimi nasema kwamba vile nilivyotangulia kusema ni kwamba kliniki yetu iko pale inaitwa Enamel Elegance. Ukienda pale kwa website yetu utatuona tuko pale Westlands kule New Safaricom House, opposite New Safaricom House. Kuna ile petrol station ya Shell na hapo chini kuna Naivas. Sasa sisi tuko katika first floor. We have a very beautiful clinic, we have very qualified doctors, we have a very good environment, na unaweza kuja pale siku yoyote kutoka Monday hadi Saturday, 9 to 6 tuko open, na Saturday tuko open from 10 to 4. Na wakati mwingine ikiwa labda unafanya kazi na unataka uonekane wakati ambao ni baada ya kazi ama early morning, tuko very accommodative kuweza kuona wagonjwa, na we listen to you, you feel listened to, you feel taken good care of. Na sisi nafikiri ni kushukuru tu kwa wale Wakenya ambao wameweza kuja kwetu na tukawapatia matibabu, na tumeweza kuona kwamba tumeweza kujiendeleza sisi katika kazi yetu, na pia we have been of service to our fellow Kenyans. So nashukuru sana.
Karibu sana daktari. Umesema ofisi inapatikana maeneo ya Westlands, Shell Baraka.
Westlands, Shell Baraka, Just as you are leaving Waiyaki Way kuingia Muthangari Drive, utaona pale our colors are gold and yellow, so utaona pale gold and black, so ukiona hiyo signage utatupata tuko pale na tunakukaribisha kuweza kututembelea.
Okay. Na muhimu sana kuweza kujua oral health yako msikilizaji, very very important. Kama kuna maswali unaweza kudondosha kwa 22277, alafu I'll forward the questions to daktari, angalie vipi tutaweza kujibu hayo maswali. Asante sana Dr. Godfrey Obaigwa Maronga ambaye ndo consultant restorative dentist at Enamel Elegance Dental Care katika maeneo ya Westlands katika kaunti ya Nairobi. Doc, thank you so much for coming through.